Miongoni mwa stori ambazo zimetrendi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na tenguzi za mawaziri ambaye ni Nape Nnauye, lakini pia Januari Makamba. Sasa kubwa ni kwamba na nataka ni kabla sijakuambia sababu ipi ambayo ilikuwa ni kubwa sana ambazo zimefanya mpaka wawili hawa kutenguliwa, nataka nikurudishe nyuma. Jana namzungumzia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndugu Tundu Lissu aliweka wazi kuhusiana na haya mambo mawili ya tenguzi za hawa mawaziri. Akasema kwamba Nape Nnauye pamoja na Januari Makamba hata kipindi cha Dr. Magufuli walitenguliwa hawa wawili kwa utovu wa nidhamu na baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yako nyuma ya pazia, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vilionekana kuwa hawa wawili wanashirikiana na sio kindakindaki sana katika chama cha CCM. Sasa Tundu Lissu akasema kwamba hawa wawili hawana impact yoyote katika chama cha CCM. Yani hawa wawili Januari Makamba pamoja na Nape Nnauye hawana impact yoyote katika chama cha CCM na hawatishi wala hawasumbui, kwamba wasipokuwepo wenyewe mambo kwamba hayatoenda, hapana, ila bali wanatumia majina ya baba zao ambao wameshatengeneza njia katika chama cha CCM. Akaweka wazi na kusema kwamba pia yeye ana nia ya kugombea urais, kwa hiyo anaona kuna pengo kubwa sana katika chama cha CCM na anaahidi kwamba kwa hiki kipindi kwake inaweza ikawa nafasi nyingine ya kuweza kufaulu kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni kwamba kuna tetesi hapa ambazo zimevuma sana kule X kwa wale watumiaji wa mtandao wa X kwamba kuna sauti ambazo zilivuja za Nape pamoja na Januari Makamba wakizungumza mambo mengi sana ambayo yalikuwa hasa ni kwa ajili ya kuponda au kuiangusha CCM. Sauti hizo ambazo zilisambaa sana kwa haraka, lakini pia baada ya kuwa zimesambaa hizo sauti, watu wakawa wame connect dots na kucompare tena tukio hilo la Nape Nnauye alishawahi kulifanya akiwa huko Bukoba kwa issue ambayo ilitrend ya goli la mkono ambalo CCM hutumia kwa ajili ya wapinzani wao, hali ambayo ilikuwa sio nzuri kwa kweli, japo ilikuwa ni clip ya zamani, watu wakawa na connect dots na kusema kwamba ndugu Nape Nnauye huyu anaonekana sio mtu wa CCM kindakindaki, pengine kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye mwenyewe anavifanya kwa plani zake, au hawa ndo wale ambao wanatengenezwa na Chadema kuja kuiangusha CCM, na watu wakaweka story nyingi sana. So baada ya tenguzi za hawa washikaji wawili, mambo yakabadilika pia mtandaoni, wengine waliwaponda sana na mambo mengine yakasemwa mengi kuhusiana na tenguzi za hawa watu wawili. Hii ni Bongoclick kwa habari zote kemkemu ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii utakuwa unazipata kupitia Bongoclick. Unaweza pia ukasubscribe kwenye YouTube, lakini pia kwa habari zaidi ambazo zina trend Tanzania, lakini pia nje mipaka ya Tanzania. Bye bye.